Rahel Joseph Kasema ni mchunguzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wilaya ya Kisarawe. Leo tumefika hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na utendaji wa utumishi wa umma na makosa ya rushwa kwa ujumla. Na hii elimu umekuwa ni utaratibu wetu wa kuwaelimisha watumishi wa umma, lakini katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe kuna changamoto mbili tatu ambazo zilijitokeza, imetupasa leo tufike hapa kwa ajili ya kutoa elimu. Tumetoa elimu kwa watumishi kuhusiana na makosa ya rushwa kwa ujumla, lakini pia tumewaelezea wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa. Na baada ya elimu hiyo watumishi wametoa mapendekezo yao na maoni yao kuhusiana na stahiki zao, kwamba wana stahiki zao hasa ni madaktari ambazo walitakiwa wazipate lakini hawazipati, ambazo zimesababisha kuleta changamoto katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo hayo maoni yao tumeyachukua na tumeahidi kwenda kuyafanyia kazi na kuyafikisha kunako stahili ili waweze kupata haki zao. Lakini vile vile tumewaasa watumishi wa umma kufanya kazi kwa uadilifu, kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kutimiza wajibu wao kama wahudumu wa afya, kuhudumia wagonjwa na wageni wote wanaofika hapa bila kutoa upendeleo wowote, kutimiza majukumu yao na kuweza kujenga taifa letu katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Steven Kimweri, ni daktari hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Na tumepokea ugeni kutoka TAKUKURU, idara ya kuzuia na kupambana na rushwa. Watumishi kwa ujumla tumewapokea kwa mikono miwili, kwa maana kwamba hii ni taasisi ambayo inatoa huduma za jamii, ni miongoni mwa taasisi ambazo zinalalamikiwa kwa kushiriki kutoa na kupokea rushwa. Sasa elimu ambayo tumeipata kupitia wenzetu wa TAKUKURU imetusaidia kwanza kutukumbusha kwamba kitendo cha kutoa na kupokea rushwa sio kitendo ambacho kina maadili kwenye utumishi. Kwa hivyo sisi tunaungana kabisa na wenzetu popote walipo katika taasisi mbalimbali ili kuweza kupambana na kuipa changamoto na kutoa changamoto ambazo zinaweza zikatusaidia katika kutokomeza vitendo vya rushwa katika maeneo yetu ya kazi. Sambamba na hilo, lakini sisi kama watoa huduma tunahudumia wananchi kwa ujumla, lakini pia na sisi watumishi watoa huduma tuna changamoto zetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu na sisi serikali kutuangalia changamoto zetu ambazo zinatukabili ili hatimaye tuweze ziweze kutatuliwa na kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza mianya ya kutoa rushwa, kwa sababu kama changamoto zitakuwa zinakukabili kama mtoa huduma na bado serikali haitizami kwa mapana na marefu, uwezekano wa mianya ya rushwa ni mkubwa kuendelea. Kwa hiyo mimi natoa rai kwamba serikali pia iangalie maeneo ambayo sisi tunafanya kazi na kutatua changamoto zetu ambazo zinatukabili ili hatimaye tuweze kuchangia kwa pamoja katika maeneo ambayo tunadhibiti na kupambana na rushwa kwa kushirikiana na wenzetu wa TAKUKURU.
Leo tulitembelewa na wageni kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Nia na madhumuni ilikuwa ni kutukumbusha madhara ya rushwa katika eneo la kazi kama watumishi wa umma na watoa huduma, na tumejifunza madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa kupokea rushwa na pia athari ambazo anazipata yule ambaye unampa huduma, yani mgonjwa, pale unapomwomba rushwa. Na moja ambayo ni kubwa kabisa, mgonjwa anaweza akapoteza maisha, kwa sababu mfano umemwomba hela na yeye hana na anaumwa. Unaona, kwa kuendelea kuchelewesha huduma ukiwa unategemea rushwa kutoka kwake, inaweza kumletelezea mgonjwa akapoteza maisha.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.